Assalamu alaikum, al-lughatul arabia, lugha ya Kiarabu. Leo tunaendelea kwenye kitabu chetu, tupo somo la saba, adarsu sabiu, somo la saba. Lengo la kitabu chetu sio kujifunza tu basi na vitu vikaishia kwenye kitabu au kwenye video, hapana, bali tunajifunza kisha tuhifadhi vile vitu tunavyovisoma. Kwenye hiki kitabu kuna mazungumzo, kuna mijadala mbalimbali. Kwa hiyo katika mazungumzo fulani na fulani wanauliza na maswali. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuhifadhi zile sentensi. Ukitaka kumuuliza mtu unaishi wapi, kumbe unamuuliza hivi. Ukitaka kumuuliza umetoka wapi, unamuuliza hivi. Na majina ya vitu, kuna majina ya vitu humu tunajifunza, sijui friji, sijui dirisha, kitabu, sijui nini. Kwa hiyo muhimu kuhifadhi majina ya vitu, kuhifadhi sentensi mbalimbali ambazo tunajifunza kwenye kitabu chetu. Baada ya kuhifadhi, tunafanya mazoezi ya kuzungumza. Sawa, eh? Tunafanyia mazoezi ya kuzungumza na nina group WhatsApp na muunga mtu bure tu group la WhatsApp, tunajifunza Kiarabu, tunafanya mazoezi ya kuzungumza. Wakati mwingine kama unahitaji, kwa wale ambao wapo TikTok wanaweza wakabonyeza linki. Kama video hii umeipata ukiwa TikTok, unaweza ukabonyeza linki kwenye bio yangu, kwenye akaunti yangu ya TikTok, kwenye bio kuna linki, ukibonyeza basi utaona linki ya WhatsApp au logo ya WhatsApp. Utaibonyeza tena hiyo logo ya WhatsApp, moja kwa moja unakuja WhatsApp, unanitumia message kwamba nahitaji kujifunza Kiarabu. Au kama unahitaji kujifunza nahau, lila nahau nafundisha Telegram, nahau ina malipo kidogo, ni 10,000 kwa kila mwezi. Kwa hiyo hata kama unahitaji kujifunza nahau, fuata hizo hatua, au kama hauwezi si kubonyeza hiyo linki, nitumie message DM kama upo TikTok. Kama video hii inakupata, umeipata upo TikTok, nitumie DM kwamba unahitaji kujifunza Kiarabu au nahau. Sawa. Kwa hiyo tunafanya mazoezi ya kuzungumza, muhimu kuzingatia kile ambacho tunajifunza. Na masomo ya nyuma yaliyokupita unaweza kufuatilia YouTube. YouTube link ipo kwenye bio yangu, pia kwenye TikTok ipo linki, ukibonyeza linki itakuja pale logo ya YouTube. Ukibonyeza logo ya YouTube moja kwa moja unaenda YouTube unaangalia video zangu, au unaweza ukasearch Official Juma, jina ambalo natumia kwenye akaunti zangu zote za mitandao ya kijamii, jina hilo hilo natumia YouTube, Official Juma. Video za nyuma, darasa za nyuma zote utaweza kuzipata. Na kuomba uwe pamoja nami mpaka mwisho wa video yetu hii. Naam, tunaanza somo letu la saba. Hapa kuna mazungumzo kati ya watu wawili. Mmoja anaitwa Muslim, mwingine anaitwa Muslihun. Muslim anamuuliza Muslihu, anauliza liman hadha albaitu, liman hadha albaitul jamilu, liman hadha albaitul jamilu, ni ya nani nyumba hii nzuri? Ni ya nani nyumba hii nzuri? Albaitu nyumba, aljamilu nzuri au kitu kizuri. Sawa, ukitaka kusema nyumba nzuri unasema albaitul jamilu. Sawa, au hii ni nyumba nzuri, hadha baitun jamilun. Kwa hiyo anauliza liman ni ya nani? Li ni herufi ambayo inajulisha umiliki. Hiyo li. Hiyo man maana yake nani, ni herufi ambayo unatumia katika kuuliza. Labda unamuuliza mtu wewe ni nani, unamuuliza man anta, ni nani wewe? Man maana yake nani. Li ni inatumika katika kumilikisha. Liman ni ya nani, ni ya nani, unaona eh? Kwa hiyo kwa mfano kama unauza liman hadha alqalamu, kalamu hii ni ya nani? Kama ni ya kwako unasema hadha alqalamu, kalamu hii li ni ya kwangu, li. Sawa. Kama ni ya Muhammad unasema hadha alqalamu li Muhammadi, ni ya Muhammadi. Unatamka li halafu unaweka jina la yule anayemiliki hiyo kalamu. Hadha alqalamu li Muhammadi, hadha alqalamu li Maryam, ni ya Maryam. Kwa hiyo li ina maana ya kumiliki. Liman hadha albaitul jamilu, ni ya nani nyumba hii nzuri? Sawa eh? Kwa hiyo wewe labda unataka kumuuliza mtu ni ya nani nguo hii nzuri, unabadilisha tu. Unatakiwa uwe mjanja katika Kutunga sentensi. Sio lazima hadi ufundishwe sentensi kwamba ni ya nani nguo hii nzuri. Huwezi ukafundishwa kila kitu. Unaunganisha tu, nguo inaitwa thaubu, nguo nzuri aljamilu. Kwa hiyo unabadilisha hapa hapa, unasema liman hadha thaubu aljamilu, liman hadha thaubu aljamilu, ni ya nani nguo hii nzuri. Kwa hiyo tayari unakuwa umeshazungumza Kiarabu hapo. Kwa hiyo unabadilisha badilisha neno hili, unatoa unaweka hili, unaweka hivi, unaona. Kwa hiyo unatoa neno albaitu unaweka athaubu, nguo. Muslih anajibu huwa litabibi, hiyo ni ya daktari. Huwa litabibi, hiyo nyumba ni ya daktari. Sawa, eh? Atwabibi daktari. Hiyo li ni herufi ambayo inatumika katika kumiliki kitu, ni ya fulani, ni ya daktari. Sawa, eh? Tunaendelea. Muslimu anauliza tena, aina ya amalu, anafanya kazi wapi? Aina ya amalu, anafanya kazi wapi? Aina ina maana ya wapi, ya amalu maana yake anafanya kazi. Kwa hiyo wapi anafanya kazi? Hata ukisema anafanya kazi wapi, yote sahihi. Huyu Muslimu anataka kujua huyu daktari anafanya kazi wapi? Aina ya amalu, anafanya kazi wapi? Muslihu anajibu huwa yeye, yaamalu, anafanya kazi fil mustashfa al-kabir, kwenye hospitali kubwa. Almustashfa hospitali, alkabir kubwa au kitu kikubwa. Huwa yeye, yaamalu anafanya kazi fil mustashfa alkabir, kwenye hospitali kubwa. Muslimu anauliza tena, waliman hadhihi sayaratul jadida, waliman na ni ya nani? Hiyo wa ina maana ya na. Waliman na ni ya nani, au waliman na li la nani hadhihi sayaratul jadida. Kiswahili kigumu. Hadhihi sayaratul jadida, gari hili jipya. Na ni la nani, na ni la nani gari hili jipya. Umeona eh? Kwa hiyo aljadida ina maana ya jipya au mpya au kipya. Sawa eh? Jadida ni kitu kipya. Sasa hapo huwezi ukasema na ni la nani gari hili mpya, lazima useme jipya. Sawa, kutokana na lugha yetu ya Kiswahili ukisema mpya kwa hapa inakuwa ina nini? Kama ni nguo ndo unasema nguo mpya, gari jipya, useme gari mpya. Waliman na ni la nani hadhihi sayaratul jadida, gari hili jipya. Sawa eh? Kwa hiyo gari jipya asayaratul jadida, asayaratu gari, aljadida jipya au mpya. Sawa eh? Tunaendelea. Muslimu anajibu hiya, gari hilo, lilmudir, ni la mwalimu mkuu. Hiya inatumika ni dhamiri, inatumika kwa kitu ambacho hakina akili, au inatumika hiya pia kwa mwanamke. Unaona eh? Kwa jina ambalo ni la kike tuseme. Jina hilo liwe hata kama sio mwanamke, jina tu la kike. Mfano sayara ni jina la kike, lina taa umwishoni hapo, sayara tu. Kwa ndio maana tunasema hiya, sio huwa. Uko nyuma tulisema huwa litabibi, nyumba hiyo ni ya daktari, kwa sababu nyumba ni jina la kiume, ni mudhakari, jina la kiume. Kwa hiyo tunasema huwa. Sayara tu jina la kike tunasema hiya, sio huwa lilmudiri. Hiya lilmudiri, gari hiyo ni ya mwalimu mkuu. Muslihu liman tilka darajatul qadima, ni la nani, ni ya nani baiskeli ile mpya? Tilka ile, sawa, au kile. Adarajatu baiskeli, alqadima kitu cha zamani, aljadidatu kitu kipya, alqadima cha zamani. Kwa hiyo anauliza liman tilka darajatul qadima, ni ya nani baiskeli ile mpya? Ni ya nani baiskeli ile mpya? Liman tilka darajatul qadima, ni ya nani baiskeli ile mpya? Muslimu anajibu litwalibi, ni ya mwanafunzi. Litwalibi, ni ya mwanafunzi. Muslihu liman tilka alqitatu samina, ni wanani Paka yule mnene. Liman ni wanani, tilka alqitwatu samina, paka yule mnene, yani nani anayemmiliki yule paka mnene? Alqitwatu paka, asaminatu mnene, kwa sababu ili neno alqitwatu lina te mwishoni, kwa hiyo lazima sifa yake pia iwe na te mwishoni. Asaminatu sio asaminu. Asaminu labda ilo jina la nyuma lingekuwa ni mudhakar la kiume tungesema asaminu. Mfano unasema Muhammadun saminun, Muhammad ni mnene. Hauwezi ukasema Muhammadu Samina tu kwa sababu Muhammad ni jina la kiume. Kama ni jina la kike ndio unasema Samina tu, unaweka na hiyo te mwishoni. Mfano unasema Mariam Samina tu, Mariam ni mnene kwa sababu Mariam ni wa kike, kwa hiyo unasema Samina tu. Liman tilka alqitwatu samina, ni wanani paka yule mnene? Muslimu anajibu tilka li, yule ni wa kwangu. Tilka li, yule ni wa kwangu. Kwa hiyo tumejifunza hapa kitu kipya kinaitwaje, jadida, sijui kitu cha zamani kadima, sijui baiskeli, daraja. Na nyuma tulishajifunza pia baiskeli inaitwaje. Naona hivyo ndio vitu vya kuhifadhi hivyo. Tunaendelea. Muslim, halishtaraitaha, je umemnunua? Anauliza je umemnunua huyo paka? Halishtaraitaha, halishtaraitaha, je umemnunua? Muslimu anajibu la, hapana. Wajatuha fi tariqi, nimemkuta njiani. Huyo paka huyu Muslimu anasema nimemkuta tu njiani, anazurura zurura nikamchukua. La, hapana, sijamnunua. Wajatuha, nimemkuta huyo paka, fi tariqi, njiani. Atariqi, njia. Fi tariqi, nimemkuta njiani. Tunamalizia somo letu la saba. Mazungumzo yanaendelea. Muslihu anauliza waliman tilkal, ana maswali mengi. Waliman tilkal mazratul wasi'a, nani la nani shamba lile pana? Waliman, nani la nani, tilkal mazratu, shamba lile, alwasi'a, pana. Alwasi'a kitu kipana, sawa eh? Alwasi'atu au alwasi'u. Hapa imeandikwa alwasi'atu kwa sababu hilo jina la nyuma ambalo ni shamba ni jina la kike. Kwa hiyo hata sifa yake jina lake inatakiwa lije liwe la kike, alwasi'atu. Unaona eh? Almazratu, alwasi'atu ndio hivyo, lakini alwasi'u pia ina maana ya pana. Unasema baitun wasi'un, nyumba ni pana. Hauwezi ukasema baitun wasi'atun kwa sababu baitun ni jina mudhakkar, jina la kiume. Kwa hiyo hata sifa yake mbele ije iwe ya kiume, wasi'un. Lakini kama mazratu jina la kike, sifa yake mbele imekuja pia ya kike, ndio inatakiwa hivyo. Waliman, nani la nani, tilka almazratu alwasi'a, shamba lile pana. Tilka manake lile, kile, yule, ni miongoni mwa majina ya kuashiria vitu vya mbali, tofauti na hadha. Hadha hii au hiki, huyu ni jina ambalo linaashiria vitu vya karibu. Kwa hiyo tilka, ile, kile, yule, ndo maana yake. Waliman, nani la nani, tilka almazratu alwasi'a, shamba lile pana. Muslimu anajibu liammi, ni la baba yangu mkubwa. Liammi, ni la baba yangu mkubwa. Hiyo li ni herufi ya umiliki, niliwaambia katika video yetu ilivyoanza darasa letu mwanzoni. Liammi, ni la baba yangu mkubwa. Anta tasalu kathira, wewe unauliza sana. Muslim naona amechoka kuulizwa maswali mengi, maana huyu Muslihi ana maswali mengi mno. Kwa hiyo amemjibu kwamba shamba hilo ni la baba yangu mkubwa, liammi. Lakini Muslim uvumilivu umemshinda, anasema anta, wewe, tasalu kathira, unauliza sana. Kathira ina maana ya sana, ina maana ya nyingi, sawa eh? Uweze sababu ukasema wewe unauliza nyingi, unauliza sana, sawa eh? Mfano kama kutumika kwenye nyingi, unaweza ukasema labda raaitu baitan buyutan kathira, nimeziona nyumba nyingi. Raaitu buyutan kathira, nimeziona nyumba nyingi. Buyuta, nyumba zikiwa nyingi, sawa. Kwa hiyo uweze kusema nimeziona nyumba sana, sawa. Kwa hiyo kathira ina maana ya sana, ina maana ya nyingi, inategemea neno hilo wapi tutafsiri hivi na wapi tutafsiri hivi. Kwa Kwa hiyo anta tasalu kathira, wewe unauliza sana. Madha turidu, unataka nini? Madha turidu, unataka nini? Muslihu anasema uridu an ashtaria baitan huna, ninataka kununua nyumba hapa. Uridu an ashtaria baitan huna, ninataka an ashtaria, kununua nyumba hapa. Muslimu anasema hunaka buyutun, huko kuna nyumba, maarudhatun lilbai'i, zinauzwa. Hunaka buyutun, huko kuna nyumba, maarudhatun lilbai'i, zinauzwa. Muslihu anasema shukran, asante, ala husni muamalatika, kwa muamala wako mzuri. Ala husni muamalatika, kwa muamala wako mzuri. Wajazaka Allahu khaira, na Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Kwa hiyo mwisho kabisa Muslihu amemshukuru Muslim na amemwombea dua. Darasa letu linaishia hapa. Tujitahidi kuhifadhi, kufuatilia vizuri hizi sentensi, tuweze kufanyia mazoezi ya kuzungumza, sio kujifunza tu. Hamna, unatakiwa kufanyia mazoezi. Kwa hiyo katika grupu langu mnakaribishwa, kama hujajiunga ujiunge, tunafanya mazoezi ya kuzungumza Kiarabu. Kuzungumza ndio jambo muhimu zaidi, sio tu kuhifadhi maneno yanakaa tu kichwani alafu kuzungumza hauwezi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.